Kwanza tuna furaha kubwa, tuko katika maonyesho makubwa ya utalii duniani yajulikanayo kama ITB. Leo ni siku ya kwanza na kwa kweli tunafurahi. Tumeongea na wadau hasa kutoka Tanzania ambao wako takriban 100. Wametuambia wamefanya biashara nzuri kwa sababu hizi platform ziko design kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo wadau wengi wameshukuru na wanaendelea kufanya biashara. Kesho itakuwa siku ya pili na vile vile kesho tutategemea kupata wengi kufika kwenye banda letu na kuongea na wadau pamoja na watu mbalimbali ili kuongeza chachu ya kuongeza idadi ya watalii Tanzania. Kumbuke mwaka 2025 tuna lengo kubwa la kuleta watalii wakubwa wengi nchini Tanzania karibu milioni 5, na kwa kutumia platform hii itasaidia sana kuongeza chachu, kuongeza hiyo idadi ili tufikie malengo ambayo tumepewa katika nchi yetu, lakini pia kuendelea kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan katika kupush utalii nchini Tanzania. Kwa hiyo niseme huku kunaendelea vizuri na wadau wako kwenye pilika pilika, na tuna uhakika kwamba katika kipindi cha miezi 6 ijayo idadi ya watalii itakuwa ukilinganisha na iliyotokea mwaka 2023, mwaka huu tunategemea at least kufikia watalii milioni 2.5 mpaka laki 6 ili kuongeza chachu na kuongeza kwamba hii sekta ya utalii ambayo kwa kweli ndio sekta ambayo inategemewa kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu kwa sasa, katika uchumi wetu na katika maisha ya jamii. Kwa hiyo niseme jamani, Tanzania unforgettable.
Kwa majina naitwa Alice Manupa, mkurugenzi wa kampuni ya African Queen Adventure. Tuko hapa ITB kwenye maonyesho. Leo ni siku ya kwanza. Kwa kweli maonyesho ni mazuri, mwitikio ni mkubwa Tanzania. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa sababu Tanzania sasa hivi imeuzwa kirahisi sana. Yaani kila mtu akija anajua Tanzania. Mwanzo watu walikuwa hawajui Tanzania vizuri. Tunaweza kusema Royal Tour imesaidia maagent wengi kujua Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kuiuza Tanzania. Tumeona matokeo mazuri. Pia tumefurahi sana mwaka huu kuwa na waziri wetu wa utalii kuja. Mwaka jana hatukuwa naye, lakini mwaka huu amekuja. Kwa hiyo imetia chachu kampuni nyingi tumefurahia, na pia hata maajenti wetu wamefurahia, wameweza kushare contact, wameweza kupata idea nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tunashukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na organizer wetu mkubwa wa haya maonyesho, Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana sana.
Tunawapa credit TTB na maonyesho kwa kweli yanaenda vizuri. Tanzania ina prosper vizuri na watu wengi sana wanataka kuja Tanzania. Nafikiri inatusaidia na Royal Tour pia imetusaidia kutuongezea mafanikio ya marketing, na tunategemea tutapata wageni wengi sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.